Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Uongozi wa mtaa wa Idrisa Magomeni Mapipa kupitia kwa balozi wa shina namba 8 Sadiki Bwanga ameiomba serikali kupitia mamlaka zake kuondosha adha ya nyaya za umeme ambazo zinaning'inia chini na kukatwa na magari makubwa yanayopita. Akizungumza na Kurasa amesema kuwa imekuwa ni adha ya muda mrefu sasa nyaya hizo zikikatwa umeme unakosekana kwa kipindi hadi cha siku 3, hivyo kuleta adha kwa watumiaji.
Kama mnavyoona katika mtaa huu ni mtaa mkubwa sasa hivi, kwa sababu tayari miundombinu yake ya kibarabara inapitika kwa urahisi, kwa sababu barabara iko katika hadhi ya lami. Kwa hiyo nyaya za umeme nafikiri TANESCO nao wangekuja kuziangalia waweze kuziongeza urefu kwa ajili ya magari makubwa yanayopita hapa, sio yanatupa adha ya mara kwa mara. Tumekuwa mara kwa mara tukiwapigia simu sana TANESCO kuja kutufanyia kazi za dharura kutokana na nyaya zinazokatwa na magari marefu yakiwemo mabasi makubwa yanapita hapa.
Sometimes unaweza tukakata siku 3 siku 4 hatujapata nini, hatujapata umeme. Kwa sasa hivi imekuwa changamoto. Sasa vitu kama hivi vinabidi vifanyike taratibu, wajue jinsi gani wa kuvifanya vile vikae sawa, kwa sababu tukiangalia kwa mfano kama barabara ya kuna kipindi ilitembea Kijichi, umeona Kijichi jinsi ilivyo. Sasa mfumo ule ulitakiwa ndio Magomeni. Sasa leo hii Kijichi imekuwa babu kubwa, Magomeni imekuwa kama kijiji wapi na wapi. Magomeni bwana, hili ndio lango la jiji la Dar es Salaam.
Tuendelee na Kurasa. Baadhi ya wakazi wa manispaa ya Bukoba mkoani Kagera wameiomba serikali kuharakisha ujenzi wa kituo kikuu kipya cha mabasi ili kuondolea adha inayowakumba katika kituo kinachotumika kwa sasa, ikiwemo kujaa matope hasa kwa msimu wa mvua, kutokuwa na jengo la abiria na pia hakuna uzio. Kauli hiyo ya wakazi hawa wa manispaa ya Bukoba wametoa baada ya serikali kukabidhi eneo la mradi kwa mkandarasi ambaye ni kampuni ya Kajuna Investment kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa kituo kipya cha mabasi katika eneo la Kiakailabwa katika kata ya Nyanga ambacho kimekwisha wekewa miundombinu ya awali kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 500.
Hali halisi ya stendi yetu mnaiona kama ilivyo. Mpaka sasa hivi magari yanafika, tunakosa sehemu ya kuweka mizigo. Mnaona matope yalivyojaa, mnaona maji, mizigo ya watu tunaiweka kwenye maji.
Stendi kwa kweli ni kero na ni changamoto kubwa kwa muda mrefu. Kila kiongozi akiingia madarakani anaongelea stendi na soko, lakini kwa stendi ni kero ambayo imetumia muda mrefu.
Shughuli ambazo zitatekelezwa katika eneo hili kwa fedha hizi, moja ni ujenzi wa eneo la maegesho ya mabasi 26 kwa wakati mmoja. Mbili, ujenzi wa mabanda 9 ya kusubiria abiria, yani waiting shed. Tatu, uwekaji wa taa 5 za mionzi ya jua, na nne, ujenzi wa mitaro.
Na mradi wa TACTIC, niwaambie ndugu zangu, utafanya nini? Tunavyoendelea kuchakata huko na mambo yalikofikia, utaleta pesa ambazo zitaongezeka katika ujenzi wa stendi. Kwa hiyo hii awamu ya kwanza ya bilioni 1 isitupe shida.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mafundi ujenzi wasiopungua 80 wamepatiwa mafunzo ya namna bora ya kutumia bidhaa bora inayofahamika kama PVA kwa ajili ya kuskimu kwenye nyumba ambazo kuta zake zina fungus. Mafunzo hayo ambayo yameendeshwa jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa Urafiki ambao ulikuwa chini ya kampuni ya Kangui Traders yameelezwa kuwa na tija kwa mafundi hao, ambapo akizungumza katika mafunzo hayo mtangazaji wa kipindi cha ujenzi kinachorushwa hewani na EATV Basilisa John amesema matumizi ya PVA yamekuwa yakisaidia kung'arisha nyumba.
Mafunzo haya leo yatanisaidia kwa kiasi kikubwa kwa sababu nimepata vitu ambavyo vinatuweza kutusaidia kwenye changamoto nyingi juu ya nyumba za matajiri zetu ambazo zinakuwa zimeliwa na fungus. Hii PVA inakwenda kusaidia kutibu fungus. Kwa hiyo mimi itanisaidia kwa kiasi kikubwa ili kwamba nikifanya kazi ya boss iwe nzuri na kesho niweze kupata hata kazi nyingine.
Kwa kifupi tu, PVA ni bidhaa bora kwa ajili ya kufanya skimming kwenye nyumba. Ni bidhaa ambayo ina faida nyingi kwa sababu ni anti-fungus, lakini ni bidhaa ambayo inapunguza gharama za ujenzi na ni bidhaa ambayo Watanzania wengi toka wameitazama kupitia kipindi cha ujenzi imewasaidia kusaidia nyumba zao kuepukana na gharama kwa sababu haileti fungus. Yaani baada ya kufanya skimming yako, nyumba yako inakuwa ni nzuri na rangi yako inadumu kwa muda mrefu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Sasa.